Gari lisilo na rubani lililokuwa limejaa vilipuzi yani UAV lilifika kwenye nyumba ya likizo ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika mji wa baharini wa Kaisaria siku ya Jumamosi. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti na kutaja ofisi yake kuhusu taarifa hiyo. Na pia baada ya taarifa kukufahamisha, pia utasikia kila ambacho Benjamin Netanyahu ameweza kukiapa na kuonya kwa kila ambacho pia kimetokea katika sehemu yake hiyo ambayo pia inaripotiwa kuwa ndiko makazi yake. Gari lisilo na rubani lililokuwa limejaa vilipuzi yani UAV lilifika kwenye nyumba ya likizo ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika mji wa baharini wa Kaisaria siku ya Jumamosi, ambako ndege isiyokuwa na rubani iliripotiwa kuzinduliwa na vuguvugu la Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanon katika shambulio la kwanza la mzozo huo lililolenga lengo la ngazi ya juu ya Israeli. Na pia taarifa au matukio moja kwa moja kutoka huko vita Mashariki ya Kati, yani Lebanon, lakini pia huko Israeli, unaweza ukashuhudia kwa uzuri kabisa kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo au matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa vita. Lakini pia huko Urusi na Ukraini wanapata nafasi ya kushuhudia operation hizo moja kwa moja kupitia grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata huduma hiyo au matukio hayo kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari ya Tigo Pesa. Sasa unaweza ukakamilisha malipo hayo. Nambari ni 0679619650, yani 0679619650. Basi pia karibu sana kama utawiwa kujumuika kule WhatsApp ili pia kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Vikosi vya ulinzi vya Israeli yani IDF vilisema tu ya kwamba jengo lilikuwa limeshambuliwa huko Kaisaria na kuongeza kuwa jumla ya ndege tatu zisizo na rubani zilizokuwa zimezinduliwa kutoka Lebanon na nyingine mbili zilipigwa risasi katika eneo hilo. Picha za video zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii pia zikionyesha ndege kubwa isiyo na rubani kama ndege ikipaa juu ya helikopta juu ya mji mmoja, ambapo inasemekana ya kwamba picha hizo zinahusianishwa na mashambulizi ya Hezbollah. Lakini haijulikani ikiwa nyumba ya Benjamin Netanyahu ilipata madhara yoyote makubwa, lakini wakazi wa eneo hilo waliripoti mlipuko mkubwa na wenye nguvu katika eneo hilo, ambako pia waziri mkuu mwenyewe na mkewe hawakuwa nyumbani wakati wa shambulio, kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari kutoka huko Israeli. Netanyahu alijibu tukio hilo kwa kuapa kuendelea na mgogoro unaoendelea na kwamba hakuna chochote kitakachomzuia kuendelea mbele, ambako katika video yake aliyokuwa akitoa maoni kutokana na shambulio hilo ilichapishwa na baadhi ya waandishi wa habari katika mitandao ya kijamii. IDF iliripoti mlipuko mkubwa wa kombora la Hezbollah inayolenga kaskazini mwa Israeli siku ya Jumamosi, ambako karibu projectiles 200 zilizinduliwa na harakati zenye makao yake nchini Lebanoni, ambako pia jeshi la Israeli lilisema kuhusu taarifa hiyo na liliongeza kuwa mgomo huo umesababisha mamia ya maelfu ya Waisraeli kutumia wikendi yao kukimbilia makao mengine. Mashambulizi hayo yametokea siku moja baada ya kikundi hicho cha wanamgambo kusema ya kwamba makabiliano yake na Israeli yalikuwa yakianza hatua mpya baada ya kiongozi wa jeshi la serikali ya Kiyahudi kusababisha ama kupelekea kifo cha kiongozi wa Hamas wa kuitwa Yahya Sinwar mapema wiki hii. Hezbollah na Israeli wamekuwa wakibadilishana mashambulio ya makombora ya hapa na pale tangu Jerusalem Magharibi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi dhidi ya kundi la wanamgambo wa Palestina yani Hamas huko Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa uliopita, yani tangu Oktoba 7 ya mwaka 2023. Kampeni hiyo ilizinduliwa ili kukabiliana na uvamizi hatari ndani ya eneo la Israeli mnamo Oktoba 2023, ambao pia uligharimu maisha ya watu wapatao 1100 na zaidi ya 200 walichukuliwa kama mateka na Hamasi kwa wakati huo.
Mwezi uliopita, yani Septemba, uhasama kati ya Israeli na Hezbollah ulipanda juu zaidi katika makabiliano kamili ya kijeshi baada ya msururu wa milipuko ya pagers iliyoshikiliwa kwa mkono kote Lebanon, ikifuatiwa na mashambulizi makubwa ya angani ya Israeli na operation ya ardhini katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Kauli ya Netanyahu mwenyewe, na mnukuu Netanyahu baada ya tukio hilo katika nyumba yake huko Kaisaria nchini Israeli. Proxy za Irani ambazo zilijaribu leo kuniua mimi na mke wangu wamefanya kosa kubwa. Hii haitanizuia au jimbo la Israeli kuendelea na mapambano yetu ya kuishi dhidi ya maadui zetu, kuhakikisha usalama wetu kwa vizazi vijavyo. Nawaambia wa Irani na washirika wao katika muhimili wa uovu, mtu yoyote anayewadhuru raia wa Israeli atalipa bei kubwa. Tutaendelea kuwaondoa wahalifu wako, tutawarudisha mateka wetu huko Gaza na tutawarudisha wakaaji wetu wa kaskazini. Tutatimiza malengo yote ya vita tuliyoweka na tutabadilisha mazingira ya usalama katika mkoa wetu kwa vizazi. Pamoja tutapambana na kwa msaada Mungu pamoja tutashinda. Mwisho wa nukuu na mwisho wa taarifa hii pia kuhusu kile ambacho Benjamin Netanyahu amekizungumza baada ya ripoti ya kwamba kulikuwa na tukio la kulengwa mashambulizi katika sehemu yake ambako anaishi huko Kaisaria nchini Israeli. Taarifa zingine zaidi kutoka Mashariki ya Kati, basi hakikisha unaitembelea kila siku JMTV, na pia hakikisha umebonyeza neno subscribe ili pia ripoti zote ambazo JMTV na kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Na pia unaweza ukajiunga kule WhatsApp ili pia kupata taarifa zaidi kutoka huko mstari wa mbele, ambako huko pia nimekuwa nikiweka taarifa hizi au matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000, ambako pia pesa hiyo itakuwezesha kupata habari au matukio hayo moja kwa moja kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia huko Urusi na Ukraini. Nimekuwa nikiweka matukio hayo ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Nambari ya malipo ni Tigo Pesa kama pia ambavyo nimekujuza hapo awali, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana JMTV WhatsApp pia kwa ajili ya matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele.